Sasa kabla hatujawaambia jambo kubwa ambalo limetuleta hapa, jana usiku na asubuhi, yuko mtu mmoja kwa mapenzi yake tu ye mwenyewe ameamua kuichafua klabu yetu. Anasema kijana wake miaka 4 ambaye tumekaa naye alikuwa anateseka, na mateso aliyokuwa anayapata alikuwa analishwa ugali na nini? Ugali na nini? Sasa leo hapa tutamuonyesha kwamba sisi ugali sio mateso, tutakula hapa ugali na tutashiba. Hii Yanga ni klabu kubwa sana kwa mtu kukaa nyumbani kuita mwandishi kuizungumzia. Yanga ishavuka hizo level, tushapita hizo level za mtu kukaa nyumbani kuita waandishi kuzungumzia Yanga, ishavuka. Na hii ya historia yake Young Africans katika historia DJ, Young Africans katika historia yake haijawahi kuwa na mchezaji. Hii Yanga katika historia yake haijawahi kuwa na shida ya kubembeleza mchezaji. Hili tusema kwa sauti kabisa, hii klabu ina zaidi ya miaka 90. Hii klabu wachezaji ndio wana shida ya kuchezea Yanga. Yanga haijawahi kuwa na shida ya kubembeleza wachezaji. Hili tunalisema kwa sauti kabisa, hapa tumesimama. Hii timu imetwaa mataji 28, imetwaa mataji ya Ngao, imetwaa mataji ya Kagame, imefanya vizuri michuano ya kimataifa kwa kuthamini wachezaji tofauti tofauti. Wako magwiji mbalimbali wamepita kwenye klabu yetu na wameacha historia kubwa. Hatujawahi kumbembeleza mchezaji na hatawahi kubembeleza mchezaji Yanga. Wako watu wanaumia, wanateseka, wanahangaika kuhakikisha Yanga inasonga mbele. Wananchi mmekuja hapa mchana wa jua linawachoma, lakini mmesimama kwenye shangwe kwa ajili ya kuhakikisha Yanga inasonga mbele. Hatuko hapa kwa ajili ya kumbembeleza mtu awe Yanga, na haitakaa itokee. Haijawahi kuwepo, haipo, haitakaa itokee. Young Africans ikabembeleza mchezaji, hilo lieleweke. Kwa Mkapa, kwa Mkapa, jumbe ufike huu. Sasa wananchi, Jumatano panapo majaliwa inshallah, Jumatano ya tarehe 8 mwezi wa 3 2023 pale Benjamin Mkapa tutakuwa na jambo kubwa kwa ajili ya klabu yetu. Sisi tulishawaambia toka mwanzo, mpira kwetu sio vita. Sisi mpira kwetu ni burudani. Ni nini? Mpira sio vita, ndio maana hatukuwahi kuambia kwa Mkapa nini? Walisema kwa Mkapa nini? Waarabu wakaja hao. Na hili tuliweke sawa. Sisi Young Africans mwaka 2019 rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said alisaini makubaliano ya mashirikiano kati ya Yanga na klabu ya Raja Casablanca. Tunakumbuka makubaliano yale ni kubadilishana uzoefu wa uongozi wa timu. Ndugu zetu Raja ambao ndio tulisaini nao makubaliano, Jumamosi wakampa mtu ngapi? Jumamosi wakampa mtu ngapi? Jumapili wananchi tukampa mtu ngapi? Hayo sana makubaliano. Hayo ndio Taratibu. Mmoja mmoja, mmoja mmoja. Haya, mlishe mama, mlishe mama. Mlishe mama ale ugali. Kule, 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 kule. Ugali safi, ugali safi eh? Kula tena mama, kula tena. Sawa, sawa. Mlishe wale ugali safi hapo. Mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Subiri kwanza. Taratibu, walishe, walishe. Njoo, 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 njoo.
Uishe huu. Uishe ugali. Uishe.
Ndugu zetu waandishi wa habari, wanachama na mashabiki wa Young Africans mnaofuatilia taarifa hii hapa ni muhimu.
Sasa
Wananchi wanaonyesha kwa vitendo kwamba ugali sukari unalika na wala sio mateso.
Wapelekee, wapelekee. Hii nimeipenda sana.
DJ, DJ. Haya, leta.
Wewe tusaidie kiongozi.